Laikipia oye! Leo rais ametutembelea hapa Laikipia, na rais amekuja hapa shughuli ya maendeleo ya kaunti yetu ya Laikipia. Mheshimiwa Rais, kukuja hapa kwako leo ni furaha kwetu, sana sana wakazi wa sehemu hii, kwa sababu wakati ulichukua usukani wa kuongoza taifa letu la Kenya 2022, mahali hapa usalama ulikuwa umeharibika kabisa. Watu walikuwa wamefukuzwa hapa na majangili na wakora na wezi wa ng'ombe. Ndio ukaamrisha tarehe 13 Februari 2023 tuwe na kikosi ama tuwe na operation ya polisi wakisaidiana na wanajeshi wetu kurejesha amani katika taifa letu la Kenya, kurejesha amani katika kaunti sita ambazo zilikuwa zimeathirika: Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, Turkana na West Pokot. Na ukanituma hapa nikiwa waziri wako siku hiyo wa usalama wa taifa. Mimi nimeishi hapa, nimeingia kwa mapango hapa. Hata hao waheshimiwa unaona hapa sikuwa nakuja nao kwa sababu mahali hapa hapakuwa na usalama. Mimi nilikuwa nakuja na maafisa wa polisi na maafisa wa jeshi. Wewe rais ukatuunga mkono, hata kama uchumi ulikuwa mgumu, ukatutafutia pesa, tukanunua magari ya kisasa ya polisi, armored personnel carriers and mine resistant ambush protected vehicles. Tukakuja hapa rais, tukasungukana na hao wakora, Mungu akatujalia, na you gave us a lot of support when we needed to increase the number of national police reservists, ukakubali, tukaongeza NPR ya hapa. Kweli si kweli? Tukaweka formed up units ya security hapa through your support. And today, because of your commitment to end insecurity in parts of our country, today we are here celebrating the reopening of Ngarashi Primary School and other 8 schools in this region. Pigieni rais makofi. Na ndio unaona wakati wowote hatungekuwa na hata wakati wa kufanya mambo ambayo yametuleta hapa leo. Kwa hivyo rais, mimi nashukuru ile kazi ulinipatia siku hiyo ya kufanya, nilifanya. Na hata hii ingine mpya umenipatia ya kukusaidia, nitafanya. Sijui kama tunasikizana. Ile ulinipatia siku ile rais, nilijaribu. I can account for the 689 days when I was interior minister. Each day what I did under your directive to make sure Kenya is a safer place, from Laikipia to Lamu to West Pokot to Garissa to Mandera, everywhere. Na mimi nakushukuru rais kwa hiyo support. Jambo ya pili na ya mwisho, ndio wale wengine wasalamiane alafu tufunge. Rais ameeleza ya kwamba miezi miwili imepita, miaka miwili imepita sasa akiwa uongozini, na ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya. Shilingi yetu ilikuwa hafifu, sasa imedhibitika. Mambo ya bei ya unga ilikuwa juu, sasa imeteremka chini kidogo. Mambo ya mafuta ya petroli ilikuwa juu, sasa imeteremka kidogo. The president can account for what he has been doing for the last 2 years, and the evidence is there for everyone to see. Na isitoshe, kwa sababu sasa mambo yale makubwa makubwa yamekuwa thabiti, hata kama hatujafika ile kiwango tunataka, because we want our shilling to be stronger, we want inflation to come down even more, we want even the price of fuel to even come down more. Lakini kwa sasa we are not in a bad shape, na ndio unaona rais sasa ameanza mambo ya Programs na projects ya serikali, barabara, stima, shule, masoko, affordable housing, ile mambo ambayo iko kwa manifesto. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Ni kazi, si kazi? Rais aendelee na kazi sasa. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa msaidizi wako mkuu pamoja na wenzangu mawaziri ambao umetupatia kazi, PSs and all officers ya serikali, wabunge ambao wamechaguliwa na chama chetu, we will not waste time trying to argue with people without an agenda for Kenya, with people without an agenda for any part of this country. Sisi hatutapoteza muda wetu kupiga gumzo na kubishana na watu ambayo hawaambii wananchi vile maisha yao itakuwa bora kesho. Na mimi nataka nikuhakikishie, I'll be a steady assistant, a steady deputy right behind you firmly, and together with my colleagues, we are going to deliver Kenya to the promised land under your leadership. Kuna watu naona wameanza kunishauri shauri, ati sijui, oh, wewe hukai kama unapigana na rais vizuri, sijui wewe hukai kama unabishana na rais. Kwani tangu siku gani kazi ya naibu ya rais imekuwa ya kupigana na rais? Kwani mimi ni kiongozi wa upinzani? Eh? Si mambo ya kupigana na serikali, ni wale wako nje, watu ya upinzani. My job is to support the president, to defend him, to support him, to work under him and work with my colleagues to make sure what he does, we follow through and we deliver to the people of Kenya. Ungetaka niendelee na hiyo line? Nishikilie rais, nishikilie rais, nishikilie hapo. Wangapi wanasema nishikilie rais na nikae nyuma yake? Those others who have other ideas waende wakafanya mambo yao huko. Me, I have no time to waste. Na wengine wanaongea walikuwa na muda. I don't know how they use their time. Me, I account for every day. When I wake up, I must assure myself I have done something for Kenya and I have done the responsibility of my office. Tuendelee tusiendelee? Rais asonge mbele. Rais asonge mbele na maendeleo, asongeshe barabara mbele na stima yetu na masoko. Eh? Wangapi wanaunga mkono Rais William Ruto hapa leo Laikipia? Kwa hivyo Rais, mimi sitaki kusema sana. I am so happy, and after your trip I will come here many more times. Na kwa sababu sasa hakuna mambo ya usalama ambayo umeathirika sana, except a few pockets where we will support and you will support the new minister hapo north kidogo and other sections, Baringo mahali kidogo hapo Loruk. Kazi sasa ni ya mambo ya maendeleo, ile kazi kubwa. So I will be here many times with the other colleagues, members of parliament na wale wengine, ndio tusongeshe Kenya yetu mbele. So mimi nashukuru sana. I'm very happy to be back to a peaceful Laikipia and a peaceful North Rift. I am very happy.